Maafisa wa eneo la jiji la Kharkiv wamesema bomu la Urusi limepiga jengo la ghorofa 5 huko Kharkiv, jiji la pili kwa ukubwa nchini Ukraine, jana jioni na kuwasha moto huku watu 10 wakijeruhiwa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema shambulio hilo ambalo ni la hivi punde zaidi katika msururu mrefu wa mashambulizi dhidi ya mji huo ulisisitiza haja ya msaada zaidi kutoka kwa waungaji mkono wa magharibi kwa Ukraine. Ametolea mfano wa mashambulio ya Iran dhidi ya Israel kuwa ni mfano wa washirika wanaofanya kazi pamoja, akimaanisha namna Iran ilivyoishambulia Israel ikiwa ni kuyaunga mkono makundi ya Hamas na Hezbollah yanayopigana na Israel. Zelensky amesema ili kukomesha mashambulio ya Urusi, Ukraine lazima ipokee msaada unaohitajika na muhimu zaidi wa kutosha kutoka kwa washirika wake. Kila kiongozi anajua hasa kinachopaswa kufanywa. Ni muhimu kuwa na uamuzi, Zelensky amesema katika chapisho kwenye mtandao wa Telegram. Gavana wa mkoa wa Kharkiv Oleh Syniehubov amesema bomu hilo lilipiga kati ya ghorofa ya 3 na ya 4 ya jengo hilo katika wilaya ya Saltivka. Ghorofa kadhaa zimeharibiwa. Utafutaji ndani ya ghorofa wa kuwaokoa walionaswa ndani unaendelea. Watu wanaweza kuwa chini ya vifusi, Syniehubov alisema katika video iliyowekwa mtandaoni. Picha zilizochapishwa mtandaoni zilionyesha magari yakiwaka moto nje ya jengo la ghorofa na wazima moto wakipitia vifusi vya moshi kuingia ndani ya jengo hilo. Meya wa Kharkiv Ihor Terekhov aliweka idadi ya majeruhi kuwa 10, ikiwa ni pamoja na mtoto wa miaka 3. Alisema mabomu kutoka Urusi yamepiga wilaya mbili za jiji hilo la Kharkiv. Kharkiv ambayo ipo kilomita 30 kutoka mpaka wa Urusi imekuwa ikilengwa mara kwa mara na vikosi vya Urusi katika muda wote wa vita vilivyodumu kwa zaidi ya miaka 2.5. Mjini Kiev, mamlaka za mji huo zimesema vipande vya ndege isiyo na rubani ya Urusi iliyoanguka vimeharibu jengo la ghorofa katika wilaya moja ya mashariki mwa mji mkuu huo. Hata hivyo hakukuwa na dalili zozote za majeruhi. Urusi inakanusha kuwalenga raia, lakini mara kwa mara imekuwa ikishambulia miji na majiji, nyumba za kuishi kama hoteli zinazohifadhi watu waliokimbia vita, shule, hospitali na hata miundombinu ya umeme. Katika hotuba yake ya kila usiku ya video, Zelensky alirejelea usaidizi ambao Marekani na washirika wengine wanaipatia Israel kukabiliana na mashambulizi. Kila wakati katika Mashariki ya Kati, wakati wa mashambulizi ya uhalifu wa Iran, tunaona jinsi muungano wa kimataifa unavyofanya kazi pamoja, alisema, akirejea maoni yake aliyotoa wakati wa shambulio la Aprili lililoanzishwa na Iran dhidi ya Israel. Zelensky pia ametoa wito wa kutaka msaada zaidi kuafikiwa katika mkutano wa mwezi huu nchini Ujerumani unaohusu kuipatia Ukraine usaidizi wa kijeshi. Ukraine inaendelea kupata hasara na kupoteza maeneo yake, kwani hapo jana jeshi la Ukraine lilithibitisha kwamba liliondoa vikosi vyake kwenye mstari wa mbele wa mapigano katika mji wa Vuhledar ambao ni muhimu sana katika mkoa wa Donetsk, kwa kile jeshi hilo lilichodai kuwa lilifanya hivyo ili kuwalinda wanajeshi na vifaa vya kijeshi. Kujiondoa huko kunakuja siku moja baada ya gavana wa mkoa wa Donetsk kuripoti kuwa vikosi vya Urusi vimeshafika katikati mwa Vuhledar. Vuhledar ni mji muhimu kwani ni mji wenye machimbo ya makaa ya mawe na wenye viwanda vingi. Leo vita kati ya Urusi na Ukraine vinaingia siku yake 951 na hakuna dalili ya kumalizika kwa vita hivyo ndani ya siku chache za usoni. Hii ni Msasa Media Kimataifa. Endelea kuwa nasi kwa habari za kina na za uhakika saa 24 siku 7 za wiki. Kama bado haujasubscribe, unaweza kufanya hivyo sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Kwa mitandao ya kijamii tunatumia Msasa Online, to follow, comment na share. Msasa kisasa zaidi.